Mapenzi na data, umenimaliza data, basi nikucheze kama gita. You my señorita, baby, baby, yeah. Nakupenda sana. Lady, lady, yeah, yeah. Nakupenda mama.
Akili yangu naizuzua na penzi lako ni la kishua. Akili yangu naizuzua na penzi lako ni la kishua. Nipe, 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 nipe mpaka nianze kuzuba. Nipe, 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 nipe mpaka nianze kuzuba.
Anipe mapenzi mama we, wenye wivu wapoteze. Anipe mapenzi mama we, na wachovu waongee. Anipe mapenzi mama we, wenye wivu wapoteze. Anipe mapenzi mama we, na wachovu waongee.
Ah, nikupe mapenzi moto, uongeze joto, unidekeze kama mtoto. Mami yoyo.
Mami yoyo.
Yeah. Noma sana. Kijana anakwenda kwa nguvu zake, anaitwa Charlie Brown. Karibu sana ndani ya Sabuto Msambla Show kama kawaida, this is how we do. I go by the name DJ Sweet K. Yes, na leo kutokea mitaa fulani ningependa kujua msanii huyu anasema mapenzi moto yapeanwe. Ni msanii kutoka wapi? Anafanya nini na ni kipi ametuandalia kwenye sanaa ya mziki ya kizazi kipya? So sisi kama wana Sambaland ni watu ambao tunapenda sana kukuza. Popote ambapo unatazama show sasa hivi, karibu kwa moyo mkunjufu, tungeomba sana utuambie unatazama show kutokea wapi, sehemu gani, pande gani. Na kwenye screen ya kwako kabisa utaona imeandikwa Sambaland Show. Unaweza kutufuata kwenye Sambaland Show na Sambaland KE kwenye Instagram na Facebook, na pia kwenye @DJSweetK kwenye Facebook na Instagram utanipata wazi na live na maisha. Pia nambari za WhatsApp ziko wazi kabisa, unaweza kuzungumza na sisi utuambie ungependa kusikiliza muziki upi. Lakini kwa sasa nimetembelewa na mgeni ndani ya nyumba, na kama ilivyo ada yetu lazima tuwakaribishe wageni tuweze kuwakuza vijana ambao wanatokea kisanii. Yes bana, karibu. Mambo vipi?
Mambo freshi. Yeah.
So Charlie Brown ametokea wapi?
Kabisa. Alright, Charlie Brown ni msanii kutoka Nyeri huko.
Yes.
Msanii wa kizazi kipya, upcoming.
Naam.
Yeah.
Noma sana. Mbona ukajiita jina Charlie Brown? Je, inatokana kuwa we mweupe? Ama ubunifu wa jina lako unatokana na nini?
Ukinicheki pia sura nyeupe kidogo na kwa majina yangu ile ya ID ni Charles, so nikafupisha pale Charles Charlie na nikaweka hiyo nini ya sura yangu pale, so ikakuwa Charlie Brown, eh?
Yes. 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 Vizuri sana. Vizuri sana.
Yeah.
Siku hizi Sheng mnasema tunawakunywa.
Kabisa.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na safari yako ya muziki. Je, hii safari ya muziki umeanza vipi na kwa nini uliingia kwenye muziki wenyewe haswa?
Safari ya muziki nimeianza tuseme mwanzo wa huu mwaka Januari ndo nilifanya kibao changu cha kwanza. Na kitu yenye imeni-inspire kwa muziki nimekuwa nikiwaona wenye wamefanya wameendelea vizuri kimuziki na nikatamani kuwa kama wao.
Naam.
Yes.
Aha. Msanii yupi hasa ulikuwa unamtazama sana ama unamwangalia sana na ukatamani hasa kuwa kama yeye?
Wasanii kama Meja, najua Meja ni wa kutoka pale Nyeri pia anatu inspire kule sana kabisa.
Naam. Majengo.
Nikicheki msanii kama Khaligraph venye anajituma pia inanipea moral.
Naam. Naam.
Otile Brown pia. Yeah, hao watu ni inspire kabisa.
Aha.
Yes, hadi nikatamani kufanya kazi kama zao ma.
Vizuri sana.
Yeah.
Labda tuzungumzie na wewe uanzaji wako sasa. Umesema wasanii walikuinspire kutaka kuwa kama wao.
Kabisa.
Je, kiwewe ni kitu gani kinakupa msukumo sasa?
Yeah.
Mimi kama Charlie Brown nataka nifanye mziki. Je, unafanya mziki kwa sababu ya pesa?
Yeah.
Unafanya mziki kwa sababu unataka kuwa kama wao, unataka fame, celebrity status, ama unafanya mziki kwa nia gani hasa? Kitu gani kikubwa, lengo gani kubwa ambalo linakupush wewe kuwa kwenye mziki?
Kitu ya kwanza wacha niseme muziki ni moja ya burudani.
I see.
Hiyo ni kitu ya kwanza, entertainment.
Aha. Aha.
Kitu ya pili, muziki pia ni biashara.
I see.
Unafaa uchukulie pia muziki kama biashara. Na ukifanya muziki pia, wacha niseme ile fame tu itajileta tu.
Naam.
Juu sasa ukijulikana, Obvious lazima ukuwe famous.
Kabisa. Kabisa.
Yes. But mimi kwangu sasa muziki biashara na burudani pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa hivi una kazi kama ngapi kwa ujumla ambazo tayari umeshaziachia ambazo mashabiki labda wanaweza pata kuzifuatilia kwenye mtandao yako ya kijamii?
Nimefanya 6 tracks.
Yes.
Audio 6 ziko.
Mhm.
So far zenye tumefanya videography ni 3.
Mhm.
So kwenye YouTube utapata 6 songs ziko pale YouTube.
Mhm. Aha. Ningependa kujua kati ya hizo kazi sita ambazo ulizifanya wewe kama Charlie Brown, je, ni changamoto zipi ambazo umezipitia haswa wewe katika kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya mwenyewe?
Yeah. Ni mingi.
Aha. Hebu taja kama mbili tatu hivi.
Changamoto ya kwanza, lazima utafute producer.
Aha. I see.
Producer mwenye atakufanyia kazi poa.
Mhm.
Ya pili, lazima ukuwe na pesa.
Mhm.
Wacha tu niseme pesa.
Yes.
Bila pesa hawezi fanya kazi, itakuwa noma.
Mhm. Takuwa tricky day. Aha.
So lazima ukuwe na do ya kufanya, uende production, uende videography, kama ni kwa media lazima utoe kitu.
Mhm. Naam. Kabisa.
So hiyo ni changamoto ingine pia ina nini wasanii sana.
Mhm.
Ya tatu pia unaweza fanya muziki uko na pesa, lakini muziki utapeleka wapi?
Mhm. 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 Kabisa.
Pia lazima ukuwe na connection ya kwenye unapeleka muziki.
Mhm. Mhm.
Maanake unaweza fanya muziki ikalala kwa nyumba.
Mhm. Kweli.
Na muziki si yako usikize na bibi pale. Muziki unafanyia Kenya mzima, au sio?
Labda ukizungumzia masuala ya pesa na kila kitu, umesema unaweza ukawa na pesa lakini bado mziki wako usitikise nyavu kulingana na matarajio yako.
Yes.
Je, ni kitu gani sahihi msanii anafaa kufanya? Kwa sababu wasanii wengi wana changamoto ya pesa. Ni kitu gani msanii anafaa kufanya zaidi ya kuwaza tu nahitaji pesa kufanya mziki?
True.
Kwa sababu lazima ufanye mziki kama ni kipaji chako.
Yeah.
Mhm.
So lazima ukuwe na strategies.
Mhm.
Unaweza kosa pesa, but unaweza kuwa na strategies zingine zako za venye muziki itapenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza kuwa na marafiki wenye wanacheza kwa media.
I see.
Kuna wenye unaweza tafuta label, record labels mzuri zikakuchukua pale pale, tuseme kama kuna search ya talanta pia unaweza kimbia pale, wanaweza pia wakakuona.
Kabisa. Mhm. Kabisa.
Hiyo ni bahati pia.
Mhm. Kabisa.
So kama hata hauna pesa usikae pale tu.
Mhm.
Wake up and show your talent mahali kuna platform.
Mhm. Mhm.
Usigoje platform ikupate nyumbani, iende.
Kabisa.
Yeah.
Kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi na unapambana na kazi zako, unafanya mziki mzuri haswa naona, sio rahisi. Kitu kipi ambacho unaweza kuambia vijana ambao wako pale nyumbani wangetaka kuwa kama Charlie Brown, maana wanakuona kwa TV sasa hii, wanashindwa alifikaje huko bro.
Noma, noma, noma.
Kitu gani word of encouragement kwa vijana wako wenzako?
Yes. Chenye naweza ambia mavijana, kama uko na talent usikanyagie talent msee.
Mhm. Yes.
Usemange mimi labda ningekimbia, labda ningeimba.
Mhm. Mhm.
We jitume tu.
Mhm.
Yeah, and always stay positive.
Kabisa.
Usikuwe negative.
Mhm.
Yes, always stay positive.
Mhm.
Usikanyangie talent. Show yourself. We tokea tu, kuna mtu tu atakuona.
Style yako ya muziki ni style ipi?
Acha niseme yangu na mimi niko diverse.
Mhm. Mhm.
Niko diverse juu ukiangalia ngoma zenye nimefanya,
Mhm. Mhm.
ni venye sija upload zote kwa YouTube, lakini kuna moja nimepiga reggae style.
Mhm. Mhm.
Yeah, pia naimba bongo bongo pia.
Sure.
Yeah.
Kwa msanii ukisema unaimba bongo, watu watakuchanganya na kina Diamond Platnumz. Hivi Kenya pia kunatokea mziki ya bongo ama mnaiga miziki ya bongo?
Tunaweza fanya. Unajua tumekuwa tukiona Watanzania tu na tunafikiria Watanzania tu ndo wenye bongo, lakini Kenya pia tunaweza fanya bongo.
I see. Mhm. Yes.
Unaona akina Otile pale chini huko Mombasa wanafanya kitu freshi bongo kabisa, unaweza fikiria ni Mtanzania.
Kabisa. Aha.
Yeah, so Charlie Brown ako hapo pia.
Mhm.
Yeah, tunajaribu bongo tuone.
Nimeona umemention Otile Brown alafu Charlie Brown. Sawa sawa bana.
Kabisa kabisa bro.
Tuambie kuhusiana na your future projects. Ni watu watarajie nini sasa kutoka kwako?
Kama nilivyosema, kuna track 6 nimefanya, so Zenye umepata YouTube ni tatu, so kuna tatu mo zenye hamjapata kuona, ndio tunaendelea kuzikamilisha videography.
Mhm. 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 Mhm.
We shall be uploading them soon.
Mhm.
Pia niseme kazi ya ilali hapo, kazi itaendelea, tutaendelea kufanya ngoma mingi, so expect more from Charlie Brown.
Mhm. Mhm. Noma sana. Anaitwa msanii Charlie Brown, msanii ambaye anajituma na yupo na confidence sana ya kuweza kujituma kwenye mziki wa industry.
Noma.
So Charlie Brown, tukimaliza kwa sababu ya muda, labda tungependa utuambie ni social media zako handles, watu wanakupata vipi, platform zako zote, na ni wapi watu pia wanaweza nunua mziki wako?
True.
Mhm.
Pale YouTube kama venye nimesema, ukienda hapo YouTube utatafuta Charlie Brown, Charlie Brown Kenya.
Mhm. Mhm.
Utanipata pale, manake kuna mzungu pia niliona tuna nini majina, anaenda he goes by the name Charlie Brown.
Mhm. Yes.
So but ukiandika pale Charlie Brown Kenya, mazi utanipata hapo.
Mhm. Mhm.
Instagram pia, Instagram utanipata pia na Charlie Brown.
Mhm. Mhm.
Twitter pia niko @CharlieBrown Kenya.
Mhm. Kabisa. Mhm.
TikTok pia.
Mhm.
Yes.
Aha. Sawa sawa Charlie Brown, tumekusikia, asante sana. Wakati tunachia kazi nyingine mpya pia karibu sana ndani ya studio.
Shukran.
Lakini kwa sasa ningependa tuwagusie nyimbo ya Nipe Mapenzi kidogo, alafu ndakuwa nagusa nyimbo nyingine inaitwa Rombosa hapo baadaye. Lakini kwa sasa turudi pale kwenye Nipe Mapenzi, tupatie burudani kidogo.
True.
You my señorita, baby, baby, yeah. Nakupenda sana. Lady, lady, yeah.
Baby, yeah.
Nakupenda mama.
Akili yangu naizuzua,
Akili yangu naizuzua, na penzi lako ni la kishua. Akili yangu naizuzua, penzi lako ni la kishua.
akili yangu naizuzua, na penzi lako ni la kishua.
Nipe, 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 nipe mpaka nianze kuzuba.
Nipe, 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 maka nianze kuzuba.
Nipe, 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 nipe mpaka nianze kuzuba.
Nipe, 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 nipe,
Anipe mapenzi mama we, wenye wivu wapoteze.
makani anipe mapenzi mama na wachovu waongee,
Anipe mapenzi mama we, na wachovu waongee. Anipe mapenzi mama we, wenye wivu wapoteze.
wenye wivu wapoteze,
Anipe mapenzi mama we, na wachovu waongee.
na wachovu waongee,
Ah, nikupe mapenzi moto, uongeze joto, unidekeze kama mtoto.
niongeze joto, unidekeze kama mtoto.
Mami yoyo, baby,
Mami yoyo, baby yo, baby yo, nakupenda sana.
nakupenda sana. Mama
Mama yo, mama yo, nakupenda sana.
nakupenda sana.
Basi ni tukale wali samaki, napenda nikikupapasa.
Basi twende Mombasa, tukale wali samaki, napenda nikikupapasa.